Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi? Wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika anga lako la kimichezo, tukiweza kujuzana zile taarifa kubwa kabisa ambazo zinagonga vichwa vya habari hapa nyumbani Tanzania, hususan ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans kwa yale makubwa ambayo yameweza kujili kwa wiki hii nzima. Basi kila kitu kiko hapa ambacho mimi nimekusogezea, utakwenda kujua taarifa zote kubwa ambazo zimejili kwa wiki nzima hii kuhusiana na Young Africans pamoja na ligi kuu ya soka Tanzania Bara, yapi ambayo yameweza kusababisha mpaka kuweza kutokea kilichoweza kutokea katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Pia utakwenda kujua ni nini ambacho kilichoweza kuhappen katika mkataba wa hapa nazungumzia Pacome Zouzoua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Sakata lake la kusaini mkataba limefikia wapi mpaka sasa? Majibu yako vipi? Majibu ninayo hapa, kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Bana, ni noma. Kaa na mimi mwanzo mwisho uweze kujua kwa nini nakwambia ni noma kuhusiana na Pacome Zouzoua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua umepitwa na vitu vingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huko na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu na asante kwa kuweza kunipa macho na masikio kuweza kunitizama dakika zote kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, kuichagua chaneli namba 1 Afrika Mashariki na Kati kwa lugha hazimu kabisa ya Kiswahili, ambapo nimekusogezea matangazo ya moja kwa moja uweze kujua nini ambacho kinachoendelea katika sakata la klabu ya Young Africans. Yanga unafahamu ya kwamba mabingwa hao wa soka sasa hivi wapo kileleni wakiwa na pointi takriban 24, wakiwa wanalingana michezo wote timu zote za ligi kuu ya soka Tanzania Bara, lakini Yanga yuko juu pale kileleni akiwa ana pointi 24. Sasa kuelekea dirisha dogo la usajili, unaambiwa kuna nyota watatu ama vyuma vitatu vinashuka ndani ya ardhi ya Tanzania katika kikosi cha klabu ya Young Africans, kwa kile kilichoweza kuonekana ya kwamba matokeo yamekuwa ni hafifu, safu ya ushambuliaji imekuwa ni butu kweli kweli. Sasa dawa inakuja mara baada ya kuweza kumalizana na Azam FC. Wakati kikosi chake kikifanikiwa kuweza kushuka katika mchezo wa ligi na kupoteza dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Chamazi Complex, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ameanza kupiga hesabu za kuongeza nguvu katika kikosi chake kwa kuhitaji kusajili wachezaji watatu wapya. Ni wakina nani na ni maeneo yapi ambayo Miguel Gamondi anahitaji kuweza kuyaongezea nguvu ili kuelekea katika michuano ya kimataifa ili awe vizuri kabisa. Taarifa kutoka ndani ya Young Africans zinasema kocha Gamondi amepeleka maombi kwa uongozi wa klabu hiyo akipendekeza anataka kufanyika kwa mchakato wa kusajili nyota watatu wakati dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa ili kuimarisha kikosi chake. Chanzo chetu kilisema Gamondi amebaini kikosi chake kina mapungufu katika nafasi ya beki wa kulia, winga na mshambuliaji wa kati. Kocha Gamondi ameona kuna haja ya kukiongezea nguvu kikosi chetu. Kuna mapendekezo amewapa viongozi ili wakati wa dirisha dogo wasajiliwe wachezaji watatu, na ameainisha maeneo ya kufanyia kazi. Lengo anahitaji kupata mafanikio zaidi kwenye mashindano ya ndani na ligi ya mabingwa Afrika, kilisema chanzo chetu. Kiliongeza kwa kusema kwamba kocha anatambua ushindani uliopo katika ligi kuu Tanzania Bara pamoja na mashindano ya kimataifa wanayoshiriki, hivyo lazima anahitaji kukiimarisha zaidi kikosi chake. Uongozi umeanza kufanyia kazi mapendekezo ya kocha, mambo yanayofanywa chini kwa chini, na ikifika dirisha dogo kila kitu kitakuwa wazi. Wachezaji wanaofuatiliwa sasa watajulikana hapo baadaye muda rasmi ukifika, kiliongeza chanzo hicho na kusema.
Ya kwamba Gamondi anataka kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji ambalo kwa sasa striker Clement Mzize amekuwa akipata nafasi mara kwa mara pamoja na Mzambia Kennedy Musonda, huku upande wa beki ya kulia amekuwa zaidi akimtumia Yao Kouassi. Kuna wakati mwalimu amekuwa akimpa nafasi Shomari Kibwana, lakini ameona inafaa kuwaongezea nguvu katika maeneo hayo. Mapema wiki hii striker Kelvin Nashon alitajwa kukamilisha mazungumzo ya kujiunga na Yanga akitokea Singida Black Stars, lakini nyota huyo ameweka wazi bado hajafanya mazungumzo yoyote na mabingwa hao watetezi. Yanga pia inahitaji kujiimarisha ili kufanya vyema katika mechi ya hatua ya makundi ya mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika. Katika mashindano hayo yanayoandaliwa na shirikisho la soka Afrika CAF, Yanga imepangwa kundi A pamoja na klabu ya Al Hilal ya Sudan, TP Mazembe kutoka Congo, pamoja na MC Alger ya kule Algeria, ambapo utakwenda kushuhudia muda siku sio nyingi juu ya kile kinachotarajiwa kuweza kupigwa. Yanga wasikae kinyonge. Watu wa Yanga mnajua ili la Pacome ndio sasa nakupa zile za ndani kabisa. Simba na Azam zinangoja tu siku waweze kufanya kile ambacho kinachoitwa ubaya ubwela. Taarifa kutoka ndani ya Yanga zinasema bado wanaendelea kupambania namna ya kuongeza mikataba ya nyota wake wawili ambako ni Pacome Zouzoua na beki Kouassi Yao. Kwa Yao mambo yanaelezwa ni mepesi na huenda akawa wa kwanza kusaini mkataba, huku Pacome akiendelea kusikilizia, kwani ndiye mchezaji ambaye tayari ana ofa tatu mezani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Inataarifiwa kuwa Simba na Azam zimeandaa ofa nono ya kumshawishi kiungo huyo fundi kutoka Ivory Coast kujiunga nazo kwa lengo la kuongeza kwenye kikosi ama vikosi vyao. Taarifa za ndani kabisa zinadai kuwa hapa zinadai kwamba Simba haswa wamepania kumshusha Pacome wakiamini anaweza kuja kuziba pengo la Chama ambaye alijiunga na Yanga mwanzoni mwa msimu. Inasemekana kuwa Simba wameandaa zaidi ya dola za Kimarekani 250,000, zaidi ya shilingi milioni 500 kumshawishi ajiunge na miamba hiyo ya Msimbazi. Simba wanamtaka Pacome kwa ajili ya kwenda kuimarisha eneo la mbele zaidi ambapo kumekosekana utulivu haswa kwenye kutengeneza nafasi za wazi. Azam nao hawajabaki nyuma kwenye kumtaka kiungo huyo, huku nao wakitenga ofa nono ya kumshawishi Pacome kwenda kutengeneza hapa nazungumzia pacha ya Kazi na Feitoto. Unaona bana, nilikwambia kwamba kila mmoja kwa sasa anamhitaji Pacome. Meneja ambaye anawasimamia Pacome na Yao tayari ameshaweza kutua Tanzania na alikuwepo katika mchezo wa Singida Black Stars na Young Africans kule Zanzibar, ambako uliweza kushuhudia Young Africans akishinda kwa bao 1-0. Aliweza kujitokeza katika mechi hiyo ambapo ilitajwa kwamba amekuja katika mazungumzo na viongozi wa klabu ya Young Africans ambao wanapewa nafasi ya kwanza kabisa juu ya kubaki na nyota huyo. Klabu ya Young Africans malengo yake ni kutwaa taji la ligi kuu pamoja na kufika mbali katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo basi wanataja kwamba pengine ili waweze kufikia hayo wanapaswa kuwa na kikosi bora. Kwa hiyo kocha mkuu Miguel Gamondi ameuambia uongozi hahitaji kumpoteza mchezaji hata mmoja katika eneo lake hilo. Kwa hiyo wale ambao wanafikiri labda pengine Pacome anaweza kang'oka muda sio mrefu, hilo kwa kocha Miguel Gamondi yeye hahitaji liweze kutokea. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona namna gani ambavyo sakata hili litakwenda mpaka mwisho kuweza kujua ni yapi ambayo yanajiri katika issue hii ya Pacome. Je, ataondoka ama atabaki? Tutakwenda kujua. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment juu ya taarifa hii.